Na mtazamaji, na sasa tukirejelea hapo kwa Leila, awali tulikuwa hatumpati, lakini kwa sasa tumempata kwa usafi kwa njia iliyo sawa kabisa. Leila Mohamed anafuatilia kesi ya Mike Sonko kule mahakama ya Milimani.
Naam, Leila, hebu tufahamishe kufikia sasa pengine imekuwa namna gani? Je, kuna matumaini kwa Mike Sonko kuidhinishwa kuwania ugavana Mombasa?
Nikitazama orodha ya IEBC ni kwamba mwendo wa saa 8 siku hii ya Jumatatu inatarajiwa kwamba Mike Mbuvi Sonko ataweza kujua hatima yake ikiwa atawania ugavana wa kaunti ya Mombasa au la. Hii ni njia moja yake ya mwisho kujua kama ataweza tena kupatikana katika karatasi za kura debeni Agosti 9 au la. Yeye mwenyewe kupitia mitandao ya kijamii mapema hii leo ameweza kuzungumzia suala la kwamba ako na matumaini makubwa kwamba IEBC ama kamati hii maalum itaweza kumwondolea lawama na kusema kwamba ana uwezo wa kuwania kiti hicho cha ugavana katika kaunti hiyo. Unafahamu kwamba amekataliwa kuwania kiti hicho, manake aliweza kuondolewa mamlakani hapa katika kaunti hii 047 kutokana na suala la kile ambacho wengi wametaja ni kwamba aliondolewa kutokana na yeye kukiuka sheria kadha wa kadha na kutotii sheria ya section ya 6 ya katiba hii ya Kenya kuhusiana na swala la kuwe na uwazi na uadilifu mamlakani kama kiongozi wa kaunti. Lakini yeye mwenyewe anasema kwamba hajakosea yoyote, hajakosa chochote na kwamba ana matumaini kwamba atakuwa debeni Agosti 9. Pamoja na kesi hiyo, chama chake cha Wiper pia kiliweza kuipeleka IEBC katika kamati hii maalum, na inatarajiwa kwamba uamuzi utatolewa baadaye wakati wowote kuanzia saa 8 mchana wa leo. Lakini kwa sasa kuna kesi ile ambapo Reuben Kigame pia alikuwa amewasilisha mbele ya kamati hiyo maalum. Kesi hiyo inaendelea kwa sasa. Wanatarajiwa wanakamati hiyo watoe uamuzi wao kwamba je, ataweza kukubaliwa kuwania kiti hicho cha urais au la. Alisubiri hapo jana mchana kutwa na kuweza kuambiwa kwamba hatima yake itaweza kutolewa hii leo, na amekuwa akisubiri tangu mwendo saa 5 hivi asubuhi na inatarajiwa kwamba kwa sasa wale watatu ambao wanatarajiwa kutoa uamuzi huo wameshafika mahakamani na kutoa, na ataweza kujua ikiwa atakuwa ni mgombea watano kumradhi, wa urais baada ya wanne kupitishwa na tume hiyo ya IEBC. Kwa hivyo ni siku nzito na ni siku ya mwisho ya kesi hizi na maamuzi kutolewa, ikitarajiwa kwamba kuanzia sasa IEBC inaingia katika orodha nyingine ya kuhalalisha na orodha yake ya kila mmoja ambaye anawania kiti ikiwa ni cha MCA hadi kile cha urais, ikizingatiwa kwamba kuna mipangilio na miendeleo ya siku ya misimu hii katika siku hizi 50 zilizosalia kabla ya Agosti 9 ambapo Wakenya wanatarajiwa kuelekea debeni kuwachagua viongozi wao katika maeneo tofauti humu nchini. Nick na Nuru.